Shahidi wa 11 wa upande wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake, ambaye anafahamika kwa jina la Shabani Hemedi, amesema alimkamata aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake katika eneo la Kigamboni kwenye apartment za Oasis jijini Dar es Salaam majira ya saa 9 usiku Mei 27, 2021. Shahidi huyo ametoa ushahidi wake mahakamani hii leo mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda, ambapo akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Felix Ketukia amesema usiku huo baada ya kufika katika eneo hilo la apartment waliingia ndani na kufanya ukaguzi na kuwakamata vijana wanne kwenye nyumba moja na kuamuru kushuka chini, ambapo walipoingia kwenye chumba kingine walimkuta Sabaya akiwa na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Jessica Thomas. Ameieleza mahakama hiyo kuwa alipomkagua Lengai Ole Sabaya alimkuta na bastola aina ya Glock 17 yenye magazini mbili zenye risasi 21, simu zaidi ya 10 pamoja na iPad moja. Shahidi huyo amesema aliagizwa na mkurugenzi wa upelelezi kumkamata Sabaya baada ya kutokufika katika ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kama alivyoelekezwa. Baada ya kumkamata, waliondoka naye hadi ofisi za TAKUKURU usiku huo huo na kumkabidhi kwa maofisa wengine katika ofisi hizo za TAKUKURU kwa hatua nyingine. Shahidi huyo ameeleza mahakama hiyo kuwa alipewa maelekezo na mkuu wake wa kazi kuungana na timu ya upelelezi iliyopo Kilimanjaro na Arusha ambazo zilikuwa zinaendelea na uchunguzi wa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi yanayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake. Na alipofika Arusha aliungana na mpelelezi alikuwa anaendelea na uchunguzi huo Ramadhani Juma. Amedai kwamba shahidi wa 10 Francis Mroso aliripoti taarifa hizo polisi na kwamba alilazimishwa kutoa shilingi milioni 90. Akiulizwa maswali na wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna ya kwamba aliwahi kusoma maelezo ya Mroso aliyoyatoa polisi, shahidi huyo amejibu ndiyo aliwahi kuyasoma, na alipoulizwa ni kweli katika maelezo ya Mroso hakuna mahali amewataja washtakiwa kwa majina, shahidi huyo amesema hakumbuki. Na alipoulizwa ni kweli Mroso anawataja watu waliomtendea tukio hilo kuwa ni watu weusi warefu na wenye misuli na sura za kutisha, ambapo shahidi huyo alijibu kwamba hakumbuki chochote. Mara baada ya kuulizwa maswali na mawakili wa upande wa utetezi, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha hadi Disemba 8, 2021 ambapo shahidi huyo ataendelea kuulizwa maswali ya kuwekwa sawa na mawakili wa upande wa jamhuri. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Haya wakubwa.